VibrationsTV, burudani masikioni pako.
Karibu VibrationsTV na Entertainment Reporter Blue Boy, nikiwa na wanangu na mimi. Ukisikia viva vijeshi kutokea hapa VibrationsTV, basi ujue ni Blue Boy GKG Professional kwenye mic waga kosei, pamoja na Topaz GR Mr.
Mr. Kabrandi kidogo ya.
Kabrandi Kandodo. Na leo topic ni moja, ni kuzungumzia kuhusiana na issue ya baba wa familia ambaye tunaweza tukamuita kichwa cha nyumba, kazi yake kubwa waga ni nini?
Kichwa cha nyumba, right.
Alafu tutamzungumzia na mama ambaye anaitwa ni mlezi wa familia, naye kazi yake kubwa waga ni nini? Subscribe, like, comment, tunakuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Wanasema atupoi atuboi. Ben Camera tuko na director Say, wanangu inakuwaje?
Fresh blaza kama kawa.
Yes, Mishes koje?
Fresh michongo anasemaje huko?
Jana bless.
Wanangu wa mitandao au sio?
Ya siku tatu za kukosa mtandao zilikuwaje kwako Topaz?
Upande wangu mimi ilikuwa ni mateso.
Yeah.
Ukisikia jehanamu ilikuwa sasa na jehanamu. Maana zilikuwa siku tano sio tatu.
Kama tuseme tano, yes.
Unakuwa na siku zilikuwa tano.
Yeah.
Ya ilikuwa kama anatutesa maana unajua sisi wengi tunakula kupitia mtandao.
Yeah.
Kwa akifungia mtandao inakuwa kama inatuboa style fulani vinaelewa tena anataka tulalishe njaa.
Inakuwa inatuboa.
Yeah, right.
Kwako GKG Professional ilikuwaje siku tano za kukosa mtandao?
Ya, vile vile mimi ni moja kati ya watu ambao wanategemea mtandao kwa kiasi kikubwa kwa sababu mtandao ndio maisha yangu ya kawaida.
Yes.
Yanamaanisha ya mtandao ndo mpaka sasa hivi unanifanya niko hapa mbele ya kamera. Na mtandao ndo unanilisha na ndo kazi yangu. Sina kazi nyingine tofauti na kazi ya mtandao. Pengine naweza kuwa na talent ya kazi zingine lakini hii ndio kazi yangu pendwa. Kwa hiyo huo muda ambao mtandao ulikuwa haupo bana niliboeka ile kichizi yani. Kwa sababu mimi sijazoeleka kushinda nyumbani. Alafu just imagine siku 5 mimi nakuwa mtu wa kushinda nyumbani. Yani kuanzia asubuhi, yani muda wote nakuwa
Inakuwa inaboa.
Yeah.
nipo ndani nimelala nini, nikitoka hapo kidogo naenda tu kwa madha nini, lakini ile vibe inakuwa sina kwa sababu mazingira yangu ndo haya haya hapa hivi kama mnavyoniona.
Yes.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Kwako Topaz GR Mr. Kabandika Dogo, je, unaamini kwenye kauli ya kusema kwamba baba ni kichwa cha familia?
Naiamini.
Kivipi?
Kwa sababu ni kichwa cha familia.
Kichwa cha familia kivipi hapo? Kwa sababu kuna baba wengine nishawahi kusikia anaitwa baba lakini watu wanasema ule sio kichwa cha familia.
Basi ngoja mimi nijaribu kufafanua.
Mtu akisema subiri, mtu akisema kichwa cha familia anamaanisha nini kwanza?
Yes, ndio maana nimekuuliza.
Ukisikia mimi nakuuliza wewe, ukiona unasema tu kichwa cha familia, huwaga inamaanisha kitu gani?
Mtu akisema kichwa cha familia kwa haraka haraka sio tunachukulia ni baba wa familia.
Baba wa familia.
Lakini kuna wengine waga wanasema yule ni baba lakini sio kichwa cha familia.
Utofauti wa baba na kichwa upo sana, unaelewa hicho?
Yes.
Yeah. Baba ni yule ambaye anazalisha.
Yeah.
Yeah, na kichwa cha familia yule ambaye ana majukumu yote ya ndani ya nyumba. Yaani watu wanavyotembea, anajua fulani ametoka ameenda hivi, mtoto fulani anakosa kiatu, hatujala leo, hatujafanya hivi, mke wangu anatakiwa kusukwa, mke yani mambo kama ndo kichwa wa familia.
Yes.
Yeah.
Yaani inawezekana hata mwanamke akawa kichwa cha familia.
Yeah, inawezekana. Yeah, inawezekana.
Ya, vile vile na mimi kwa upande wangu, ya kuna kauli moja ambayo msanii wa Tanzania ambaye aitwaye kwa jina la Roma Mkatoliki
Yeah.
Yeah.
Yes.
alisema kwamba kichwa kisicho na akili ni mzigo kwa shingo. Ina maana baba kama hana akili ya kuendesha familia basi ni mzigo kwa mama na watoto.
Yeah. Okay.
Ya, kwa hiyo baba kama ndo kichwa cha familia basi inabidi ajitume sana, pambane sana, na vile vile na ningependa kuwaelekeza ambao wanatazama muda huu kwamba kitu kama hichi inatakiwa waishi nacho kwa sababu kama baba ni kichwa cha familia basi majukumu yote yanamwangalia yeye.
Yes.
Ya, inabidi apambane nini familia ile ivae ni yeye.
Yeah, peke yake. Yeah.
Anapotegemea mwanamke atafute bana hiyo ndoa sionei picha kwa sababu itakuwa ni ndoa.
Anakuwa tena sio baba sio, anakuwa tena sio kichwa cha familia. Anakuwa ni baba mzalishaji tu kama
Hicho kinakuwa
Baba
alivyosema.
kama alivyosema kichwa kisichokuwa na akili hicho ndo nitakavyosema mimi tu.
mzalishaji.
Yes.
Unajua
Labda kwa kuvitaja ni vitu gani muhimu ambavyo mtu ukivifanya basi unakuweka kwenye ile njia ya kukuita nani kichwa cha familia.
ni mambo mengi sana.
Yes.
Yeah, na ni kufuatana na uwezo. Yeah, kwa sababu kuna ambao wana uwezo wa kununulia wake zao gari. Yeah.
Yeah.
Labda una uwezo kumnunulia mke wako nguo basi.
Yes.
Ya kwa ni mambo mengi. Tukisema tuanzie tutaishia hata kesho kutwa. Tukiwa tunasema hey, kuna hili, kuna hili, kuna ni mambo mengi sana. Yeah.
Yeah, right.
Pia kuna uwezekano hata mtoto akaitwa kichwa cha familia.
Uwezekano.
Yeah.
Yeah.
Lakini mimi hapo kidogo hapo unajua kila mtu waga anaongea kile ambacho anahisi labda kipo sahihi. Huenda naweza nikaongea kiko sahihi lakini mimi najua mtu akiitwa kichwa cha familia ina maana kwanza kuna neno familia.
Yeah. Yeah.
Familia.
Ina maana baba ni mtu ambaye ana watoto, kitu cha kwanza. Kwa hiyo mtoto kama hana watoto, huyo sio kichwa cha familia, huyo bado yupo chini ya mamlaka ya familia.
Yes.
Ina maana Kuna kichwa cha familia ambacho yuko mbele yake.
Lakini si anaemea, anaemea, anafanya nini vitu kama na hivyo.
Yeah. Sawa, hizo ni kama vile ni moja kati ya kumsaidia mzee
Kuemea so kwa kichwa cha familia.
Yeah.
Yeah.
majukumu, kwa sababu pengine mzee anaweza kuwa hana. Kwa mfano kama wewe Blue Boy, na uhakika kile ifikapo tarehe 28 26 kuna mambo ambayo unayafanyaga nyumbani, lakini sio majukumu yako.
Yeah. Yes.
Hata usipofanya hutalaumiwa, lakini yupo ambaye anatakiwa kuyafanya.
Yeah.
Kwa hiyo na wewe tukuita ni kichwa cha familia.
Nimekuelewa, nimekupata. Kaka ana lingine la kuongezea.
Lakini majibu yangu mimi unajua nataka unihakikishie ili
Kuemea sio kuwa kichwa cha familia.
Yeah.
Yeah. Kuemea sio kuwa kichwa cha familia.
Yes.
Unaona?
yeah.
Yeah.
Mtu mpaka ufikie kuitwa kichwa cha familia, ndani yako una vitu vingi ambavyo umevibeba.
Yeah.
Unasikia?
Yep.
Yeah. Kwa nini wasiseme mfano Ray awe kichwa cha familia? Kama na uwezo wa kuemea, mfano every day Ray analeta mboga, analeta chakula, ndo aitwe kichwa cha familia? Hamna. Kuna mambo ambayo unatakiwa uyawekeze. Unasikia? Kuna mambo ambayo unatakiwa uyabebe. Yaani kila kitu kikipitika lazima ujue tu, lazima tumwambie fulani. Unaona? Kukiwa shida lazima tumwambie fulani, ndio kukua kichwa cha familia.
Yes.
Kukiwa na sijui maneno, matatizo fulani, ni kitu ya kwanza kumwambia fulani, tumwambie dingi.
Yeah.
Tumwambie baba. Baba ni hivi, mke wangu amejifungua.
Yes.
Na hata unaomba lazima umwambie kwa sababu unajua baba ndio kichwa cha familia.
Yeah.
Unaona? Kwa kuemea sio kuwa kichwa cha familia. Yeah, ndio kama hiyo.
Yeah. Kwa nilivyokuelewa nataka kumaanisha kwamba kichwa cha familia ni mtu ambaye amebeba vitu vingi.
Vitu vingi kichwani.
Yaani anategemewa kwa asilimia kubwa nyumbani.
Yeah.
Ya, mama amezoea sana kuitwa mlezi wa familia.
Mlezi wa familia.
Mlezi wa familia ni mtu ambaye yukoje?
Mlezi wa familia ni mtu ambaye tuseme ni mtu ambaye ana shauku na kitu ambacho anacho.
Yeah.
Yeah, kwa sababu tukisema mlezi wa Vibration ni fulani ama mlezi wa Vibration ni VibrationsTV ni Blue Boy.
Yeah.
Kwa sababu tunamuona Blue Boy ndio mtu ambaye anashikilia kitu chake sana na hataki akipate matatizo wala nini.
Yes.
Unaona? Wewe huwezi ukakubali mtu afike achukue laptop ya Vibration atoke nayo tu aende nayo.
Yeah. Mimi ningeomba nitumie short form.
Haiwezekani.
Naona ndugu yangu Topaz Kavli unatoa maelezo marefu sana na pindi majibu yake ni mafupi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nitumie short tu kwamba mlezi wa familia, kuna neno mlezi.
Yeah.
Ya, kuna neno kulea, ina maana kuna kulelewa humo. Ina maana mtu akiitwa mlezi wa familia ni yule mtu ambaye analea watoto, watu wote ambao wanamzunguka, ina maana wanamtegemea yeye kwa kiasi fulani.
Mm. Yeah.
Yeah.
Mm.
Ya, vile vile kichwa cha familia naye anategemewa na mlezi naye anategemewa.
Mm.
Kwa hiyo kwenye familia watu wanategemeana. Ya, baba anamtegemea mama, mama anamtegemea
Yeah. Mm.
Yes.
Mm.
baba.
Yeah.
Kama gisi hivyo. Na vile vile hata watoto nao wanategemewa kwa namna fulani, kwa sababu mzazi anaweza kumtuma mtoto. Kwa hiyo kitu kikiwa familia lazima kuwe ngazi.
Yeah.
Yes.
Guy.
Kuna kauli nishawahi kuisikia mimi wanasema kwamba kichwa cha familia bila
Ngazi kwa ngazi.
Mm.
mlezi wa familia hakuna familia.
Mm.
Na mlezi wa familia bila kichwa cha familia hakuna familia hapo.
Hakuna familia.
Ya, mnaamini kwenye kauli hii?
Mimi hicho kitu mimi sikiamini, kwa sababu unapozungumzia hivyo kuna watu ambao wameishi na mzazi mmoja.
Yeah.
Ya, unakuta kuna mtu ambaye ameishi, anaweza kuwa ameishi na wa kike au wa kiume, wapo.
Wa kiume ama wa kike? Mm.
Ila asilimia kubwa ni watu ambao wanaishi na wazazi wa kike.
Peke yake.
Yeah.
Wa kike.
Lakini wapo ambao wanaishi na wazazi wa kiume bila wazazi wa kike. Kwa hiyo wale wanaishi vizuri tu.
Mm.
Sema sasa asilimia 99.9 za mama zetu,
Mm.
Yeah.
Mm.
wa mama zetu. Ya asilimia 99.9, narudia tena, za mama
Yeah.
Mm.
zetu wanapokuwa wameishi bila baba zetu, wanaishi na sisi, huwa wanatupandikiza chuki,
Yeah.
Mm.
wanatupandikiza maadili ambayo sio mazuri ya kumchukia yule mzazi. Ya,
Yes.
Mm.
unajua matatizo ya wazazi sisi watoto hatufai kuingilia. Kwa nini sasa wewe unipandikize sumu ambayo nyinyi wazazi mlikorofishana?
Mm.
Kwa kitu kama hicho tena sio kizuri.
Mm.
Yes.
Ya.
Lakini kunaweza ukawa kuna uwezekano mtu mmoja akawa kichwa cha familia pia mlezi wa familia.
Uwezekano. Hey, ndo mfano ambao amekwambia hapo, kuna wale ambao ni labda na mzazi wa kike tu peke yake.
Yeah.
Unaelewa, kwa ukiwa na mzazi wa kike peke yake lazima awe kichwa cha familia tena awe mlezi wa familia kwa sababu ni yeye peke yake.
Yes.
Hata ukiishi na baba peke yake. Baba peke mfano tu tangu uzaliwe hujawahi kumuona maza ama hujawahi kumuona mama yako mzazi.
Yeah.
Lazima baba yako awe mlezi tena kichwa. Unaona, kwa sababu chakula unamtegemea yeye. Kila kitu unamtegemea yeye. Unaona, kwa lazima awe mlezi tena awe kichwa cha familia.
Yeah.
Yeah.
Labda tuspondi muda kwa kumaliza maliza, Topaz JR Mr. Bandika Dogo, uweze kuwaambia wale wote ambao wao ni wanaume lakini wanajisahau kama wao ni vichwa vya familia kwenye familia zao, labda neno lolote lile la kuwaambia.
Mm. Mm. Mm.
Alafu nitamalizia na GKG Professional kwa ajili ya wale mama zetu ambao tunaweza tukawachukulia kama walezi wa familia. Yeah.
Kuambia wale ambao labda ambao wamefanya, maana sikumbuki tena.
Tuseme vichwa vya familia ambao
Vichwa vya familia.
Ambao yani mwanaume ambaye amesahau majukumu yake
wamejisahau. Yeah.
Ya.
kwenye ndoa yake.
Yes.
Ambacho mimi nitawaambia wazingatie, wajue kuwa wao ni wavulana.
Yeah.
Ya, wajue kuwa wao ni wavulana kwa sababu mvulana kazi yake ni kuzalisha, Na kutegemewa.
Yeah.
Ya mvulana kazi yake ni kuzalisha na kutegemewa. Ndo maneno makuu sana ya mvulana. Kwa hiyo mimi nitawaambia tu wajitambue kwa wao ni akina nani.
Yeah.
Ya maana mtu ukitambua ni akina nani huwezi ukakosea kwenye maisha yako. Tukijua tu mimi ni fulani, huwezi ukakosea.
Yes.
Ya ndo kama hivyo.
Kwa GKG Professional.
Ya, vile vile nitazungumzia kwa ambao ni walezi wa familia.
Yeah.
Ulezi bora utakufanya au utamfanya mama aonekane ni mtu kati ya watu. Namaanisha kwamba ukiwa umemlea mtoto wako kwenye maadili mazuri, sifa atakayopewa mtoto wako itakufuata na wewe. Kwa hiyo mzazi, kuwa makini sana na ulezi unaomlea mtoto wako. Usimpandikize chuki, kwa sababu unapompandikiza chuki, baadaye atakuja kuishi kwenye mazingira magumu sana kipindi ambacho utakuwa uko mbali naye. Kwa hiyo tujaribu kuwaunda watoto wetu vizuri, kuwafunza vizuri, kuwafunza maadili ambayo yanatakiwa. Vile vile usisahau mila na desturi za kwetu, kwa sababu mama ndo mtu ambaye anakuwa na muda mwingi sana yuko na watoto. Baba anakuwa ni mtu ambaye anakuwa yuko busy sana na kazi kuwatafutia. Kwa muda wa baba kuishi na watoto inakuwa ni muda mfupi sana kuliko muda ambao mama anaishi nao. Kwa hiyo ningekuomba mama ambaye unatutazama muda huu, jaribu kuishi na watoto wako vizuri na kuwafundisha maadili ambayo yapo sahihi. Japokuwa kuna watoto ambao wana vichwa vigumu, lakini mpe ushauri tu, huenda utamsaidia mbeleni au unaweza ukamsaidia hata kwa namna moja ama nyingine ya.
Alright, mtazamaji wetu wa VibrationsTV, my name is Blue Boy. Umewasikia Topaz DR Mr. Brand Kadogo pamoja na GKG Professional kuna mic waga kosea, wameongea vizuri kuhusiana na topic ya leo. Vibe Room inaendelea, na kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia vipindi vyetu vya Vibe Room, usikose kudondosha comment ili tujue kama nawe ni moja kati ya mwanafamilia wetu. Subscribe, like, comment na kuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Behind camera tuko na Director Say, I'm Blue Boy.
VibrationsTV, burudani masikioni pako.